Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimeweza kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu vinamhusu moja kati ya celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye of course bwana kwenye industry amezidi kuonekana bwana akiwa na ubora wake mkubwa, lakini pia alama yake imezidi kuonekana ikiwa inafanya vizuri zaidi kwenye swala la music, kwa sababu amezidi kuwakilisha industry kwa ujumla katika level ya hali ya juu sana, lakini pia amezidi kufanya mambo makubwa sana kwenye industry kila siku, na hilo bwana limekuwa ni well proved kutokana na vitu ambavyo amezidi kuvifanya kila siku. Lakini hii issue bwana imezidi kuonekana inazidi kwenda viral sana kutokana na baadhi ya matukio mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya mara kadha wa kadha, na hii bwana imezidi kuonekana ikiwa inazidi kumpa jina kubwa sana kila siku, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course hata siku ya leo ameweza kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii kutokana na kwamba na posti yake ambayo ameweza kuiposti katika kipande cha Instagram, na chini bwana kwenye upande wa caption au upande wa ujumbe ambao ameweza kuuacha bwana umeweza kushtusha idadi kubwa ya watu na ukaweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba amezidi kuendelea kutishia amani haswa kwa wale wasanii wengine ambao of course haswa kwenye nchi kama vile nchi ya Nigeria ambao of course wametukimbiza sana katika engo ya music na katika soko la nje kwa ujumla, kwa sababu wamekuwa wakionekana wanafanya mashows makubwa sana nje ya nchi na kuweza kujaza na sold out zimekuwa ni kubwa sana kwa kiasi kikubwa sana, tofauti na wasanii kutokea hapa 255. So Diamond Platnumz ni kama vile ameamua kubeba mabomu au kuvaa mabomu, kuamua kuweza kupigana na hili swala kwa ukubwa zaidi, kwa sababu ameona ni muda wake sahihi wa kuweza kuonesha namna ambavyo anahitaji kuweza kufikia level za hali ya juu zaidi, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira mazuri zaidi ya yeye kuhakikisha mziki wake unazidi kwenda viral kila siku. That's why tumeona juhudi zake za kutoa makolabo ambayo yamekuwa na nguvu na kama Jason Derulo, lakini pia kuweza kudedicate ujumbe wake kwamba new hit song is coming, kwamba baada ya hapa bwana ya Komasava kufanya vizuri, basi tujiandae kwa magoma mengine mapya ambayo ataenda kuvaa kwa naweza nisema kuendeleza ule mtiti ambao Komasava imeweza kuishia kwa namna moja nyingine, kitu ambacho of course kinazidi kuongeza nguvu kweli kweli katika mziki wake na kufanya mziki wake pia unazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuwa ni gumzo kweli kweli. So kuna issue ambayo imeweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii right now, na hii ikimhusu mamake mzazi wa Diamond Platnumz ambaye huyu si mwingine bali ni Sandra, na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, ambaye of course bwana amekuwa ni moja kati ya mtu wa muhimu sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia kwa tasnia nzima naweza nikasema, kwa sababu yeye ndiye ambaye ameplay nafasi kubwa sana ya Diamond Platnumz kuweza kufika katika level hii ya kimuziki, kwa sababu ndiye ameweza kumpambania kipaji chake, ndiye ambaye ameweza kutengeneza baadhi ya connection kipindi cha way back alichokuwa katika hali ngumu na vitu kama hizo. So ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz, that's why ameamua kumchora pia tattoo katika mkono wake na kuweza kuandika jina la Sandra, hiyo ikimaanisha kwamba ni alama kubwa sana kwa upande wake. Hapa of course bwana, inaonyesha dhahiri shahiri kwamba ni mtu ambaye ana umuhimu sana kwa upande wake, ni mtu ambaye ana contribute kitu kikubwa sana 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 kila siku, na hii bwana inazidi kuonekana dhahiri shahiri kila siku, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa akimfanyia vitu vingi sana mama yake kwa mashukurani ya kuweza ku msupport kipindi ambacho alikuwepo katika hard situation, lakini pia ndiye ambaye ni mshauri mkuu kwa upande wake kwenye haswa masuala ya kimahusiano. Pindi ambapo anakuwa na mwanamke, basi obviously lazima apate ushauri kutoka kwa mama yake kwamba huyu mwanamke tunaweza tukafika naye mbali, au ni mwanamke ambaye ni wa kudate naye tu kwa kipindi na mwisho wa siku unaweza kabisa na kuendelea na vitu vingine, so unajua vitu kama hizo. So imradi tu asiweze kuharibu ile focus yake na intention yake ambayo amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu, kwa sababu ndoto kubwa alionayo bwana ameweza kuitaja siku ya jana kwenye Haujui, au sio bwana, akiwa anafumbua moja kati ya kitu kikubwa sana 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 sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa na gumzo kwelikweli, kwa sababu kitu ambacho kimeweza kumkuta Diamond Platnumz of course kimeweza kushtusha na kutetemesha, naweza nikasema bongo nzima, kwa sababu huyu ni mila, naweza nikasema ni kioo kwa namna moja nyingine, ni moja kati ya mtu ambaye ni tegemeo kubwa sana katika taifa, naweza nikasema katika upande wa music, na ni hazina kubwa, na hii Ni kutokana kwamba ndiye ambaye artist ambaye anafanya investment kubwa sana ya gharama katika mziki wake na ndiye ambaye anaongoza kwa namna moja nyingine, anafanya mziki wake katika namna ambayo imekuwa ni serious sana, lakini pia investment zake amekuwa akiwekeza katika namna ambayo imekuwa ni kubwa sana, kitu ambacho of course kinazidi kuhakikisha kwamba basi mitikasi yake inakuwa inakaa katika namna ambayo inakuwa ni bora sana, lakini pia anajikuta kwamba anatengeneza pia maokoto mengi sana kila siku na kuendelea kufanya maisha yake pia anakuwa anakaa vizuri kwa namna moja nyingine. So mamake mzazi amekuwa akimwangalia katika jicho la tofauti kwa kiasi kikubwa sana, kutokuhitaji kuweza kumwona Diamond Platnumz anapitia shida mbalimbali, especially katika age ambayo yuko nayo right now ya miaka 35, kwa kuweza kuhakikisha ni age ambayo anaelekea uzee fulani hivi ambao of course anahitajika kuweza kupata peace of mind, lakini pia comfortability na vitu kama hizo. So chochote ambacho kinakuja kumkumba kwa namna moja nyingine huwa mara nyingi kinamuumiza sana mamake Diamond Platnumz na kuweza kujikuta pia anakuwepo katika hali ambayo of course inakuwa ni mbaya sometimes na kuweza kujikuta inamkata kwa kiasi kikubwa sana kuona kwamba hivi vitu vinakuwa vinaendaje na vitu kaa hizo. So issue kubwa ambayo inakuwa inaleta mantiki kubwa kwa upande wake bwana ni kusupport kile kitu ambacho anakuwa anakifanya Diamond Platnumz. So kuna baadhi ya pictures ambazo of course zimesambaa katika mitandao ya kijamii zikiweza kumuonesha Diamond Platnumz akiwa katika muonekano kama huu hapa, akiwa kidogo ameweza kupata hitilafu ya uso wake na vitu kaa hizo, na hii ni kutokana na bwana matumizi ya cosmetics au kutumia vipodozi ambavyo hivi tunajua kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye right now amekuwa akikea sana ngozi yake, kwa sababu huwa mara nyingi hataki kupata shida ya kuweza kuonekana ngozi yake imekaa vibaya na vitu kama hizo, lakini pia kuwapa shida pia makameramani wake kwamba picha anapopiga basi wasipate tabu sana kwenye masuala ya kuedit na vitu kama hizo, kutokana kwamba aina ya cosmetics ambazo anatumia basi zimenyooka, ambazo zinamtoa katika namna ambayo inakuwa ni nzuri sana. So kwa bahati mbaya bwana Zuchu ameweza kumpatia cosmetics ambazo of course zimeweza kuonekana zimeenda kumwathiri kipande ambacho yupo kule Amsterdam kwa ajili ya kuendelea na kufanya matangazo na vitu kama hizo, kuendelea kubrand moja kati ya show yake ambayo atapiga siku ya tarehe 30 au sio bana, siku ya Jumatatu Septemba hii kipande cha Amsterdam pale. So amekutwa na hii kadhia ambayo of course imeweza kumshtua idadi kubwa ya watu na kuweza kushangaza pia watu wengi sana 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 sana, kitu ambacho of course kimeweza kumuudhi sana mamake mzazi wa Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.